Kwenye ukurasa wa Instagram, my brother from another mother Chris Mule ametupostia picha ambayo unavyoiona kwenye screen yako ni Godelive, inaandikwa ukurasa mpya. Alafu amezungumzia kwamba shalom wapendwa katika Kristo, tunayo furaha kubwa kumtambulisha kwenu mwimbaji wa nyimbo za Injili anayefahamika kwa jina la Godelive Mlonge Godelive, ambaye tumemsaini kwenye record label yetu ya KKT. Kwa taarifa nyingi zaidi kuweni karibu na akaunti za KKT. Hivi karibuni tutawajuza kuhusiana na huduma ya kazi za Injili zitakavyokuwa zinatoka. Asanteni sana, Mungu awabariki. Well, Godelive, tunasubiri kwa hamu ujio wa Godelive.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa, niko mbele yenu siku ya leo. Nina furaha sana ya kuwataarifu ya kwamba nipo tayari kutoa kazi. Najua ni muda mrefu nimefika Marekani, nilikuwa sijatoa kazi. Nilikuwa kimya muda mrefu kwa sababu nilikuwa sijui pa kuanzia. Namshukuru Mungu kwa sababu hivi nipo chini ya usimamizi wa KKT. Karibu sana na mitandao ya KKT kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo tuko tunapata taarifa. Endeleeni kufuatilia mitandao yake na akaunti zake. Akaunti yetu ambayo tutakuwa tunapata official video itakuwa ni ya Godelive. Nashukuru sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki.
Huyu dada nimeshafanya naye interview, alikuja kwenye studio zetu tukafanya interview miezi kadhaa iliyopita, na naona wameamua kujipanga rasmi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sasa ndo wanatupatia vitu vizito. Kwa hiyo ndugu msikilizaji ambao unaendelea kutufuatilia, tutakutambulisha kwako pia msanii ambaye ndio hivyo unajua unaishi kusikiliza baadhi ya kazi zake. Nachoweza kusema ni kwamba kila kitakachoendelea tutahakikisha kwamba tunakupatia taarifa. Hii hapa ni Red Pro Media, naendelea kutufuatilia hivi kwamba mwisho siku upate pia kuburudika na wasanii ambao wametoka kwetu nyumbani, wasanii wa kwetu Kivu, wasanii ambao wanamsifu Mungu pamoja na hali zote ambazo tumekuwa tukizipitia, lakini bado wanakumbuka kumsifu Mungu katika nyakati za shida na nyakati za raha. Inaonekana kwamba ujio wake amesema ni ukurasa mpya. Kwa hiyo tunasubiri kwa hamu sana.